Kushtakiwa kwa makosa sita likiwemo kosa la wizi wa kimabavu. Ian alikana mashtaka yote sita. KTN imebaini kuwa Ian Ngige alitekeleza kitendo hicho baada ya madai ya kuitishwa hongo ya shilingi 10,000 na askari huyo. Mwanahabari Ode Francis alifanikiwa kuzungumza na mamake Ian.
Baada ya Ian Ngige Njoroge mwenye umri wa miaka 19 kuwa gumzo mtaani wikendi nzima kwa kumpiga afisa wa trafiki mtaa wa Mirema Kasarani hapa Nairobi, alifikishwa kotini hii leo kwa mashtaka sita likiwemo lile la wizi wa kimabavu baada ya kudaiwa kumuibia afisa huyo betri ya kifaa chake cha mawasiliano na simu yenye aina ya Samsung yenye thamani ya shilingi 50,000.
So you don't harass him. The accused is in court. You don't harass him in court premises.
Vilevile Ian alishtakiwa kwa kosa la kukataa kukamatwa na pia kusababisha majeraha kwa afisa wa polisi Jacob Ogendo. Njoroge alikana mashtaka yote sita mbele ya hakimu mkuu Ben Mark Ekhubi pamoja na Martha Nanzushi.
So I'll not grant them the 3 days they have sought. I'll grant them only 1 day. He should be accompanied by a parent, and also at all times he should be given access to his counsel, yeah, so that we can curtail or stop any form of an injustice towards it or infringement of his right. So then he will be remanded at the industrial area.
Ian Ngige alinaswa kwenye ukanda wa video akimshambulia afisa wa polisi wa trafiki kwa makonde na mateke kwenye barabara ya mtaa wa Mirema, eneo la Kasarani. Baada ya dakika chache akawa mgeni wa hakimu Martha Nanzushi kwa mashtaka mengine matatu ya trafiki yakiwemo kuzuia waendesha magari wengine, kubeba abiria kupita kiasi na kutotii amri ya afisa wa serikali.
To give us a bond of 100,000 shillings, one surety of similar amount. The alternative gives a cash bail of 60,000 shillings.
Kulingana na mawakili wake Njoroge, Ian alidhulumiwa wakati wa kukamatwa kwake.
But they actually molested him in his own house, in the house of the mother, that he fainted 2 times at that particular house. Your Honor, at the police station, he went through an ordeal of beating.
KTN News ilifanikiwa kumhoji mamake Ian na taswira ya kile kinachoenezwa mitandaoni ni tofauti.
I was so, so heartbroken. And all I saw was flying squad cars outside my gate. And in shock, I went inside and I found policemen folding my boy down. And when I asked why they are folding him down, they showed me a video and told me, this your boy is a murderer, he's a robber, he wanted to kill this man, this man is in the ICU and he's very sick.
Ian anayefanya kazi kwa mjomba wake inadaiwa kuwa alivunja sheria za barabarani wakati alikokuwa anaendesha gari la mamake maeneo ya Mirema ambapo alikuwa ametoka kujivinjari na marafiki.
He told me he was asked for 10,000, which he didn't have. He told the police he can raise 5, and he refused even that 5.
Mamake Ian anasema kuwa mwanawe ni mtoto mwenye nidhamu na huenda jambo kubwa zaidi lilijitokeza lililosababisha Ian kufanya tendo alilonaswa akifanya.
Something must have happened to that boy to make him that agitated. Because for the longest, because he's my son, I have never seen him angry to that level. He's very friendly with his brothers and sisters, very obedient to me.
Lakini Ian ni nani? Kulingana na wazazi na marafiki zake, Ian alisomea shule ya Sunshine kisha akaitwa chuo cha kiufundi cha Kenya almaarufu Technical University of Kenya kusomea uhandisi wa ujenzi na ni mwaka wake wa kwanza katika chuo hicho cha TUK. Kulingana na taarifa zaidi, Ian ni mpenzi wa kandanda na anajulikana kuwa mpishi maarufu nyumbani. Anatarajiwa kupelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi huku akisubiri kufikishwa kotini Jumatano. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Lugha gani? Kiswahili ama Kiingereza, Morgan?
Wakazi wa eneo